Ingia kwenye vitendo vya uasherati, anaanza kuuza nini? Mwili. Mwili unauzwa? Najua gharama ya mwili wako. Yesu alisema ni nani hata akijiongezea anaweza akajiongezea hata unywele huu, hata ukiweka mawigi na nini si na rasta, lakini hii nywele ya asili huwezi ukaiongeza. Sasa wewe unashindwa kufanya shughuli, unajiingiza kwenye vitendo vya kudhalilisha. Tumepoteza wapendwa wengi, tumepoteza ndoa nyingi, tumepoteza mabinti wengi, tumepoteza vijana wengi kwa sababu wanajikuta hana cha kufanya, anajiingiza kwenye vitendo viovu. Sema nisiseme? Jamaa anakushia kwamba sasa mama hii 20 ikupa vipi? Wengine sasa waendesha bodaboda ndio wanakuaga na kibarua, anambeba abiria, wakifika njiani, ila sina nauli, sijui tutanafanyaje. Nimesikia habari nyingi sana, ila sio warokole. Wanaelewana vizuri, anapanda pikipiki, wakifika njiani, irume ni bebu na habari bwana, sina nauli, sijui utafanyaje, sijui utanichinja, sijui utanifunga. Kama wewe unaweza ukajibu. Eti James, unaweza ukafanyaje? Mteja umeshambeba, alafu anakuambia hana nini? Nauli. Unamrudisha, umeshamtoa kama kabindi, unampeleka Kisumu, umefika Mwinyoroka. Sijui na wa kanisani wa hivyo wamo kweli, sijui sina nauli. Kuta ungekuwa unafanya shughuli zako, take away isingelikusumbua, sali isingelikusumbua. Unajua mpaka hizi sali zinaletaka shida kwenye familia, mpaka apate mtu wa kumdhamini sali. Sasa hudhaminiwi bure. Unajua kama unatega kimtego na unatega taratibu kwanza. Na sasa kama unatega mtego usiwe na papara wa kuwahi kunasa. Inabidi uwe utumie taratibu kama yule mzee ambaye alisema huyu nguruwe nataka nimchinje ila amenishinda. Sasa nifanya sasa. Hii huyu nguruwe umpeleke vizuri, chemsha maharage. Nendo nadondosha harage moja moja na nane mpaka atafika kwenye eneo la tukio. Haleluya! Akachemsha maharage, akaanza kurusha moja moja, nguruwe akafurahia, akasema hapa ndio penyewe. Anakwenda kujikuta kwenye 18. Miguu na mikono.